Kwa leo nakuwa nakwenda na leo nitanifunge 8 nibidue benchi zima la watoto wa Modi.
Ah, leo nane, leo nane.
Huyu kocha leo tulikuwa tunasema anakula nani futari ya mwisho. Mwisho baba kakimbia kaka. Yaani Debora nikimwona, maana alipiga kelele yule nani yule Mkwala yule. Alipocheza nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga Coastal Union akasema amechukua hat-trick. Tunataka tuje tumuonyeshe Mkwala hapa kwamba ulibeba kule mlikutana Asha na Ashura. Shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Njoo hapa Mkwala. Ndiyo mtoto wa Modi. Sasa hivi nikizumu tu naona wako Bunju wanakunywa juisi tu za Mohamed wale na waona wale. Yanga na waona wale.
Sasa kama wako Bunju, Yanga wanakuja kufanya nini?
Tumekuja tumefuata sheria ya mwaka 1935 bala sasa kifungo nyui. Mimi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Mwenyeji wangu itakiwa aje nimkaribishe. Mimi mwenyeji ndo namsubiria mgeni wangu. Mgeni kama kakimbia, naomba bodi ya ligi tugee pointi zetu. Ukiwauliza eti jana ameshindwa kufanya mazoezi. Wote kuja kufanya mazoezi saa 6 usiku. Wamekuja na gari ya klabu.
Kwani ilikuwa saa 6 hivi?
Saa 6 kaka, wewe hujaona vizuri au? Ilikuwa saa 6. Tena mbaya zaidi wamekuja na gari ya klabu na gari ya kimbinyiko wameitoa Mbezi. Sasa kwenye gari ya kimbinyiko walikuwepo wazee, babu na bibi na mbuzi. Mbuzi anakuja kufanya nini? Kamati ya mbuzi ipo kiembe mbuzi kule Vingunguti. Wewe anakuja kufanya nini? Wale mpira unawashinda. Na kingine walichokichunguza, wameangalia Arajiga hataki kumbeba mtu. Na ndio maana kwenye mitandao ukitembea walikuwa wamtaki Arajiga achezeshe mchezo huu. Na TFF wakamleta Arajiga huyo huyo baba kwenye kambi ya Yanga. Leta wanajeshi usitetee Debora. Wameshona sanda wanasubiri palapanda, wameshakufa. Palapanda yenu kuja kumwimbia leo tarehe 8. Mbio kakimbia.
Hivi vina maana gani hivi?
Hivi kaka bwana, hiki nilikuwa nampima mtoto wa Modi. Maana namwangalia Debora naona anakunywa juisi za Mudi kule. Alafu nikimwangalia Mkwala namuona anakunywa juisi za Mohamed tu kule. Wamesanda. Alafu nikiangalia Yanga wale kule tayari wameshaingia kinazizi ki blockbuster bwana Mizel. Ningemtandikia long range zile mbio. Alafu inajizuia mimi mwenyewe. Watoto bwana natakaga kuniloga mimi.
Hivi ni vidude gani?
Hivyo niloge. Hii inaitwa jacket waterproof. Kwa watoto muda hawezi kuniloga. Wakinitupia ukinyambwe na bumps narudi kule. Kwa mtoto wa Mudi hapa nilogi ngo. Kaka Yanga hatari kaka, si ndo wadume. Wanaume wale kule, wanawake wapo nyumbani anapika pika. Kaka hii ndio mtoto yake ni nepye. Hiyo michezo anacheza mtoto Mudi Yanga si tushaimaliza. Mwambie hawezi kucheza na sisi. Mwambie akacheza na kochezaga. Hii ndio
Lakini bodi ya ligi wamezungumza kwamba mechi imeahirishwa. Na bila shaka taarifa umeiona. Lakini Yanga wamekuja.
Na sisi tunawapa taarifa. Jezi ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Na wakitupangia tarehe nyingine hatuji. Nikukumbusha kitu kimoja. Unakumbuka watoto wa Mudi, unakwambia kuna msemo mmoja unasema. Unasemaje? Unajua kuna msemo unasemaje? Unasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.